Mwenyekiti na ndugu wajumbe, shughuli ya leo ambaye ndiyo shughuli ya msingi katika tukio hili na ndio iliyosababisha mkaribishe Mheshimiwa Waziri Mkuu ilikuwa ni kufungua na kuwapa baraka zake ili muweze kufanya mkutano wenu mkuu wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania. Jumuiya hii historia yake kama ulivyosema mwenyekiti ilianza mwaka 2016. Katika wakati huo jumuiya imefanya mambo makubwa kama nilivyosema, lakini kitu chochote kinapoanza kinaweza kikaanza na msingi wa kawaida na baadaye kinakuwa na bado kinahitaji kuwekwa sawa ili kiweze kutekeleza majukumu yake ya msingi. Lakini kadri watu walivyojiunga na kuwa wengi kwenye chombo hicho, basi mfumo wa kitaasisi na wenyewe lazima uwekwe vizuri. Wizara yangu ndiyo msajili wa jumuiya hizi, na jumuiya yenu hii imesajiliwa katika wizara yangu, na mwenye mamlaka ya kuifuta au kuifanya iendelee kuwepo ni msajili wa jumuiya ambaye yuko kwenye wizara ya kwangu. Nataka nikiri mbele yenu kwamba maelekezo na maelezo yaliyosemwa na mwenyekiti juu ya maelekezo ya msajili wa jumuiya ni halali, na kwa hivyo mkutano wenu huu ni halali sana. Nafahamu kwamba kumekuwa na changamoto za kiuongozi katika kila pahala, hazikosekani. Watu makini wanachofanya huwa ni kujaribu kuzitatua zile changamoto ili ajenda ya msingi iweze kwenda mbele. Taasisi hii kwa misingi yake ya muundo wa kwenye karatasi, kwa maana ya katiba, ina mapungufu makubwa katiba. Lakini kwa maana ya shughuli inayofanywa na masa ya shughuli zinazofanywa, taasisi hii ni taasisi kubwa na nzito sana. Kwa hivyo sisi serikali kwa upande wetu na kwa upande wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi tunaiheshimu sana taasisi hii kwa maana ya watu waliomo na shughuli wanayoifanya na maslahi ya shughuli hiyo kwa taifa. Lakini tuna tatizo na katiba. Kwa nature ya katiba ilivyo, napata shida na najiuliza ilikuwaje ikasajiliwa. Let me go to a critical level. Nilitaka kuzuia hii, I just wanted to not to reveal this, but mimi naongea na watu wazima hapa. Nataka nieleze. Najiuliza sasa sisi tulioisajili tuliisajilije? Na mliojiunga mlijiunga vipi? Lakini mimi nafahamu kwa nini mlijiunga. Ni kwa sababu ya maudhui na umuhimu wa kazi na malengo yaliyotajwa kwenye katiba, ambayo yana faida kubwa sana kwa taifa na kwa sisi tunaoishi ndani ya taifa hili. Na kutokana na umuhimu wake huo, hatuwezi tukadisturb chombo hiki, lakini tunaelekeza kwamba mambo kadhaa kadhaa yafanyike ili tuweze kwenda sawa sawa. Kwa hiyo maelekezo yangu ya msingi, cha kwanza cha kuanza nacho katika mkutano wenu, badilisheni katiba. Kwa sababu mabadiliko ya katiba yanafanywa na mkutano huu, na katiba yenyewe imeeleza hivyo. Mkishabadilisha katiba ndio muendelee na mambo mengine. Mwenyekiti, nadhani hayo ndiyo maelekezo ya msingi, na mimi naamini kabisa kwa uzito wa chombo hiki, wa jumuiya hii, na uzito wa watu waliomo kwenye chombo hiki, kwenye jumuiya hii, Hapana shaka yeyote aliyekuja na nia ovu humu hata thubutu. Hata thubutu, kwa sababu tunaamini ana akili timamu, hawezi akadhalilisha heshima ya chombo hiki, lakini pia heshima ya watu walioko kwenye chombo hiki. Tutamshangaa, tutampima kwa vipimo vingi, na tunaweza tukadiriki kusema si mzalendo. Kwa hiyo, ndugu mwenyekiti, mimi kama mwakilishi wa Mheshimiwa Waziri Mkuu na waziri mwenye dhamana na taasisi hizi, nataka niwatakie kila la heri kwenye mkutano wenu huu muhimu. Fanyeni bila shaka yoyote, na mimi naamini mtafanya kwa uadilifu na umakini mkubwa. Na diriki kusema kwamba baada ya mkutano huu wa leo tunaweza tukawa na chombo bora zaidi kikabeba majukumu makubwa zaidi kwa maslahi na mustakabali wa nchi yetu. Nirudie na nimalizie kuwashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Jumuiya, lakini na kamati nzima na viongozi wote ambao mko humu. Mimi naamini nyie wote ni viongozi, na ndio maana nimesema ni waheshimiwa. Nyie wote ni waheshimiwa, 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 wote nyie ni waheshimiwa. Ninaamini baada ya mkutano huu tutakuwa na jumuiya nzuri iliyokuwa ina structure nzuri, lakini pia itakayoweza kukidhi hitaji la malengo lakini na maslahi ya taifa letu. Na maslahi yenyewe si mengine bali ni amani na usalama wa nchi yetu. Basi kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu nitamke sasa kwamba mkutano huu wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania ambao ulipangwa ufanyike leo tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka 2021 hapa Karimjee Hall nimeufungua rasmi, na pokeeni baraka za Mheshimiwa Waziri Mkuu. Asanteni sana kwa kusikiliza.
Asante sana Mheshimiwa Waziri.